Ya KFC. Tuko na platform aka Bundi.
Mm.
Una aka nyingine tofauti na hiyo au ni hiyo moja tu Bundi?
Golden.
Kuna Golden Boy.
Golden Boy.
Yeah.
Ah, okay.
Jamani.
Golden Boy ndio hiyo, hizo tamthilia hizo nimezisikia sana Golden Boy.
Yeah.
Hivi ni lini tutaacha kuimba sana mapenzi tukaenda kwenye topic zingine kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakiwa versatile kwenye topics kadhaa kadhaa, lakini platform toka namjua mimi mpaka leo naweza kusema huyu sasa ndio king wa mapenzi.
Yeah.
Yaani kama mapenzi yako hapa. Lini tutaacha?
Nadhani mimi ni mtoto wa Kasimu Ganga. Kwa hiyo swala la mapenzi hapa ndo nyumbani.
Mm.
Okay.
Yeah.
Nalo yeye.
Yeah. Kaniachia kwa muda.
Ah, daftari lake.
Faza kaniachia kwa muda daftari nikae nalo, kwa hiyo nitaendelea kuwaburudisha kwanza, lakini tutakuwa tunabadilika badilika kidogo, lakini mapenzi tutaimba.
Oh yeah.
Na okay.
Yeah.
Wewe platform Dio Ronzel
Yeah.
Mm.
Loni
Mm.
Yeah.
kuna kama na nakumbuka
Na kuna yule mwingine, umeachwa we, umeachwa, kubali.
kubali Lord Music.
Lord music, yeah.
Lord music, bwana.
Hiyo kama ako katimu kenu wako mngeunda katimu kampira kalikuwa na ni first 11 fulani hivi ya mashiko sana. Na nafikiri nakumbuka kama sio miaka miwili iliyopita mlitajwa kuwa majina ya watu wa kuangaliwa miaka ya
Yeah.
Na walifanya vizuri.
mbeleni, mtakuja kufanya poa sana.
Yeah.
Mm.
Lakini cha ajabu ni kama mmestack hivi, mmekuwa stagnant, yani kama mmeenda afu mkafika hapa mkabaki mnaelea kama boya.
Yeah.
Unafikiri tatizo liko wapi?
Nadhani kila mtu ana sababu zake. Ningependa nijiongelee mimi mwenyewe binafsi. Yeah, movement zinafanyika, lakini ili utoke hatua moja kwenda hatua nyingine kuna vitu lazima viwe sababu ya wewe kusogea, unaelewa? Kipindi tupo hiyo gang gang, wasanii wote uliowataja, ni kipindi ambacho tulikuwa tuna nafasi kubwa sana, lakini hata wakubwa wenyewe kidogo walikuwa nadhani walikuwa na biashara zingine, mziki kama waliusahau.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuliachiwa kijiti na kiukweli tulitumia nafasi vizuri. That's why mpaka sasa hivi tumeweza kuendelea kuwepo kwenye industry. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuna vitu tu ambavyo kidogo vilikuwa haviko sawa baina yangu mimi na usimamizi, unaelewa? Kwa hiyo vilifanya kidogo delays ziwe nyingi kwenye utoaji kazi, pia mambo ya collaboration, unaelewa?
No, yeah.
Kwa hiyo after kuvifinish mwaka huu, maana tumevimaliza mwaka jana. That's why umeona Januari tumeanza kwa kishindo kikubwa sana.
Okay. Yako wapi?
Yeah.
Ni nini hivyo mmemaliza? Ni kwamba mfanyi tena kazi? Mkisikia kumaliza ni kama inaniambia bwana ukishasepa huyu.
I know. I know. Yani nadhani hakuna sehemu ambayo kuna wingi wa watu ama labda niweke tu wingi wa watu na kusikose mikwaruzano. Unaelewa? Mikwaruzano inakuwepo na ni namna ya wewe sasa utimamu wako umekoma vipi kiakili kuhandle hizo situation, kwa sababu ingekuwa msanii mwingine basi nadhani hata sasa hivi nisinge, yani angeshaanza kubwata, lakini mimi namshukuru Mungu, nimejaliwa kidogo hekima. Kwa hiyo sometime vitu vinavyo happen nachukulia kama changamoto, na pia inaweza ikawa management inakupima, so unaelewa, tumuone dogo discipline yake ikoje, bwata bwata au vipi, na alhamdulillah tuliweza kuvimaliza na yeah, still tunafanya kazi.
Okay, umesema una busara na nataka kuona hizo busara zako zimerahisisha ama zimebadilisha chochote baada ya kumalizana nao. Bila shaka kuna yaliyowafanya mkafikia hatua hiyo baada ya hilo kutokea.
Yeah, kuna vipengele ambavyo vimekuja vikabadilika. Nimetoa maoni yangu bwana, mimi nataka hiki kwa sababu mara ya mwisho hiki hakikuwepo, vilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo naombeni hiki kiwepo.
Sio masuala nataka nyumba, lakini sio nifanye nini?
No. Kwa hiyo naomba hiki, na wao wenyewe wakakaa bwana hiki, okay sawa. So unaelewa, kwa sababu pia wao ni wafanyabiashara, lazima waangalie pia biashara yao. Kwa hiyo na mimi pia lazima niangalie kwa nafasi yangu, kwa sababu hiki ninachokifanya mimi nafanya kwa sababu ya maisha ya watu wengine pia, sifanyi tu kwa ajili yangu.
Na kuelewa. Kuna wakati Travel alikuuliza swali zuri sana kuhusu ni kama mmefika sehemu hivi alafu kwa mtu mwingine, nimeiona busara yako, kwa mtu mwingine anaweza akajisikia vibaya au akahisi kwamba huyu jamaa ananionaje, lakini nataka unipe picha ya hiyo hali.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna wakati mtaa unaweza ukaona kuona kama hufanyi vizuri, Lakini kumbe kwenye mauzo ya digital na wapi huko ni noma kabisa.
Yeah. Sure. Yeah, unafanya vizuri. Yeah.
Hii hichi ndio kinachoendelea kwa platform ama nini kinaendelea?
Kwa mwaka jana ndo kilikuwa kinaendelea hicho. Yes, mwaka jana kiukweli mimi sikufanya vizuri kabisa. Lakini this time nimekalia hiki kiti, si ndio?
Yes, kufanya vizuri kwa maana ya unajua kuna zile kutrendi mtandaoni, mtaani, lakini yeah.
Yeah. Mtaani pia, si unaelewa? Mimi yes, yani hakuwa na ngoma ambayo inafanya disturb mtaani sana, si unaelewa?
Lakini kwenye upande wa mauzo
Mauzo nilikuwa nafanya vizuri kwa sababu ukiongelea remix ambayo nilitoa mwaka jana Ananipenda, ni wimbo ambao kwenye nyimbo 10, nadhani kama sio 10 ni 15 za Afrika ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa Spotify. Mimi nilikuwa nafasi ya 14
Wow.
Okay.
ambazo zimepiga stream nyingi sana hiyo Afrika nzima. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo nazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa platforms, timu ilijipanga sana, ilijitahidi sana kuhakikisha kwamba kule hatu drop, lakini mtaani nilikuwa nakosa kile kitu ambacho nikipita mwenyewe naona noma, si unaelewa?
Mtaa umeteka.
Ehe.
Kama Kayumba.
Yeah.
Jamani. Kwa hiyo a platform unajiona ukifanya vizuri tena kama ambavyo ulikuwa unafanya miaka miwili nyuma? This time around.
Mimi sitaki kuongea, nadhani muda utaongea.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe na Marioo, unaona vidole vyangu hivi? Wewe hapa, Marioo alikuwa hapa, mlikuwa washikaji, mnapiga mpaka mkadunda goma, ilikuwa kali sana. Noma. Alafu kuna kipindi kama mlihitilafiana hivi.
Yeah.
Sijui kama kuna ukakasi, mambo ya industry. Sasa sijui kama ilikuwa ni kweli au la, lakini kuna muda tena kwa pamoja na kuna stories zilikuwa zinasema, na hii nimeshamuuliza hata mtu mmoja, nikamwambia hivi, is it ilikuwa kweli hii kitu kwamba wakati Marioo anatafuta mtu wa kumsign Bad Nation ulitakiwa uwe wewe, yani wewe ndio usainiwe pale Bad Nation na sio Stance kama ambavyo tumemuona na alivyotambulishwa.
Yeah. Yeah.
Kwanza hizi story ni za kweli kwamba ulitakiwa usainiwe wewe, lakini nini kilitokea mpaka akaja Stance na sio wewe?
Yeah. Kwanza hizo ni uongo kwa sababu tunafanya Ananipenda, Stance yuko pale. So unaelewa? Mimi yeah, na hizo maswala ya kuwa na record label kwa Marioo mimi nimekuja kuzijua mwishoni mwishoni kidogo.
Sasa kuwepo unaweza ukawepo tu.
So unaelewa? Ila alishai kuniambia bwana Stance huyu ni msanii wetu bwana. Kwa hiyo Mungu akijali mbeleni tutakuja kunini. Nikamwambia mwanangu hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu naamini unapomfanyia hivyo Stance, familia Stance pia au watu wanamzunguka, unasababisha kuwa yeye kuwa msaada kwenye hiyo familia. So kwa hiyo ni moja kati ya juhudi ambazo unazifanya kusaidia vijana. Shela, lakini hatukuwahi kusema kwamba wewe ni kusaini au vipi. Haijai kutokea. Yeah.
Hapo hapo kwa Marioo.
Okay.
Yeah.
Ni kweli kwamba wimbo wako na Marioo Fall ndio wimbo ambao umekutengenezea pesa mingi kuliko nyimbo zako zote ulizowahi kutoa?
Ananipenda.
Ananipenda imekutengenezea pesa.
Ananipenda na wivu, yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilotajwa hapa haipo ama jina tu liko tofauti?
Fall. Fall ni imemake, lakini hizo nilizozitaja ndo alafu inafuata fall, yeah.
Ndo noma kabisa.
Okay.
Yeah.
Haya jamani, yuko hapa platform anayo kazi mpya na tumezungumza kuhusu kazi za management kwamba wao wanafanya biashara na nini, ila imekuwa ni utaratibu kwamba kwenye kila record label kuna wale managers ambao wanasimamia artist.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza kuta record label ina wasanii 6 na kila artist ana manager wake.
Yeah.
Kwako wewe umemkuta, umeenda naye?
Meneja mimi nimeenda naye na ilivyo before sisi tulikuwa tunafanya kazi wenyewe. So ilipotokea request ya Aba kuwa partners na sisi, si tukaona ni sawa kwa sababu pia tulikuwa tunahitaji watu ili tuweze kusogea. So unaelewa? Kwa hiyo tuliamini ni good decision kwa upande wetu, lakini pia hata kwenye upande wa career yangu, kwa sababu Aba ni mtu ambaye alikuwa na connection nyingi na still ana connection. Kwa kuna vitu ambavyo tuliamini kupitia tunaweza tukavipata na ukweli tumeweza kufanikiwa. So lakini pia hata kutoka step moja kwenda step nyingine Aba kapush sana.
Yeah.
Meneja huyo anayemzungumzia ni Mabele au maanake Edson Maziwa, right?
Yeah. Yeah, nadhani yeah, ni Edson. Edson mimi niko naye kitambo sana. Yeah.
Na
Na Bigo Baddest. Yeah.
Yuko wapi leo?
ndio maana nimeshangaa sijamuona gari yuko.
Sijawahi kumuona platform akiwa anatembea bila Ed. Kwenye interviews na sehemu nyingine za shows. Leo yuko wapi?
So, amepata udhuru kidogo.
Okay. Kwa hiyo amepata udhuru na Gigy Money umemwacha wapi?
Yeah.
Yuko Goba?
Gigy Money si bwana yake yule mchezaji yule, si ndio?
Na mimi
Mbona unataka kunipa
Nani?
nakuuliza wewe.
ugomvi? Eh?
Mimi nakuuliza wewe bwana, acha na
Mchezaji gani?
Si yule mwana yule, sijui mwana gani yule mchezaji.
wachezaji. Mwana yupi?
Oh yeah.
Kwani kama mwenyewe umjui. Mimi nakuuliza wewe, Gigy
Eh?
Gigi pale.
Money umemwacha wapi?
Sasa mbona mimi sijawahi kuishi na Gigy Money?
Na bwana, platform.
Kweli ni rafiki tu ambaye kiukweli alitokea ku appreciate sana kazi yangu ile, ilikuwa ni mtima ambayo hata King mwenyewe ilikuwa noma.
Hapana.
So unaelewa? Yeye mwenyewe King anaifagilia sana.
But tutoe
Muda mrefu, halafu umekaa kimya na umefanya kazi na Mr. T-Touch.
Yeah.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza imekuwaje mpaka kufanya kazi na Mr. T-Touch na ikiwa ni project yako ya kwanza, lakini pia nimemsikia Mr.
Yeah.
T-Touch yeye akiongea kuhusiana na wewe.
Yeah, ilikuwa dream kufanya naye. Na nishai kwenda studio mara kadhaa nyuma kidogo na sikuweza kupata nafasi. Mwaka jana kama sikosei aliweza kunishirikisha kwenye wimbo wake, na hapo ndio mwanzo wa mahusiano mazuri mimi na Mr. T-Touch, au kuweka ukaribu naye na kuja kuipata hii track ya Yako Wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, moja kati ya ndoto yangu imetimia, na yeye mwenyewe aliniambia huu wimbo utakuja kuniambia, na kweli nikamwambia mzee, noma.
Ulisema.
Yeah.
Ile production ya Mutima, yani mpaka sasa kuna kitu kinazunguka.
Yeah. Yeah.
Kuna touch za Ele mule.
Before ilikuwa Element.
Okay.
Lakini yes, lakini mawasiliano yakashindwa kufanyika vizuri, akaifanya mtu mzima Aba. Yeah.
Okay, safi. Dundo moja kali sana.
Ni jambo likawa limeisha hiyo.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
Na kwa the way ninavyousikia muziki wako, si mbaya, aba anafanya vizuri, lakini ukimpata Ele kuna namna jambo litakaa vizuri.
Yeah. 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 Of course, hata alivyokuwa hapa ilikuwa tuingie studio, lakini akawa yuko busy sana, nikamwambia hebu fanya kwanza na watu wazito kwanza, then tutachukua na sisi na time yetu.
Na okay.
Kwa hiyo anytime tutaua, yeah.
Safi sana. Sasa hivi nimeanza na Vimeo, ameanza kupata bwana platform, mara sio nenda Zanzibar kula pipi na nini, maisha yamekubali.
Yeah. Yeah.
Naomba nikwambie, ngoja kwanza, naomba nikwambie hali kwani maisha yake 2 years back to 1 year. Huyu bwana huyu, nikajiuliza kijana wangu kafanyaje?
Ndio.
Tukapoteana hapo katikati. Alikuwa na wakati mzuri sana.
Bwana. Tua za hapa na pale.
Ninaamini tuko hivi sasa tunaelekea.
Basi nimeona na safari yake ya kwenda Tanga.
Oh yeah.
Kapelekea wazazi viazi nini, nikasema babu amejipa. Kwa ghafla naona Zanzibar, nikasema ndio wazee wamekubali.
Shukran sana kwa platform, shukrani nawe pia ambayo unaendelea kusikiliza The Throne. Tunakwenda
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.